Umwambia hata shosha asijue.
Si watu wanajua kuna harusi.
Na mbona unasema hapa hata wasiambie shosha?
Hata ukikuja kwetu si walikuona wote.
Na mbona shosha asijue? Ama hutaki shosha kuja kwa harusi?
24th ukienda ushago Christmas usirudi na usiambie shosh uko na wedding. Huu ni kama ni mamake.
Yeah.
Nirudi lini aki mam na job zangu zote zitakwama. Akamwambia we jipange venye hii harusi haitafanyika.
Mali yangu irudi. Wacha mimi niende nitafute msichana Kakamega huko ndani. Mimi wazazi wangu waliniambia ni wasichana ukiwa nasumbua nikapenda, nikakupenda. Nikasema wacha na wakakupenda. Sasa wewe ni nini? Wacha tuachane, wacha tufanye hivi. Mimi na wewe yangu ishi. Hata namba yangu futa kwa hii.
Kuweza kutu introduce mimi na granddaughter yake. Sasa niko very serious about nilikueleza, I'm expanding. Nataka a new family now na ule choice yangu ni Shiko. Okay? Na I'll do anything to ensure nimeweza kufanya hiyo familia yetu ianze. So I'm ready to settle na hawa wanaume wengine and then niweze kumleta Shiko into my fold.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Tondũ nĩ andoraga ta mũndũ na Shiko angĩtĩkĩra onake no aikare wega onakorwo egũkorwo e second wife harĩ Kariz. Ĩĩ.
Niulize mama, Kariz, I understand that Shosh amekuwa na agenda na wewe pia you are in that agenda.
Yes.
How is your wife saying about you marrying a second wife?
My wife, we had a discussion. After nilienda kuona wazee, wazee they gave me their blessings. So huko nyumbani I had sorted with my uncles, with my grandfather. Hao wamenipa blessing. Kaniambia if I'm interested and they since they have wako na ka shared history na Shosh hapa, so they know even her family. Wakaniambia hiyo familia ni watu wazuri, they know the family very well kwa ile muda ambaye my mother has been friends with Shosh, yeah? So pale niko na blessings. Bibi kidogo namleta pole pole. You know women, you najaribu kuambia nataka kumletea mtu wa kumsaidia.
Okay.
Ako a bit hesitant, eh? Hayuko sure na hiyo maneno, but naweza sema 50% saizi convincing because it's very hard to convince someone. You know, we've been here for a very long time, over 18 years now. Sasa ni ngumu sana umwambie baada ya hii muda nataka kukuletea msaidizi.
Nikuulize something, eh? Wewe na Shiko, how are you relating?
Yes.
Because kuna information ambayo imeweza kupitishwa na ni kweli Shosho anajua. Wewe na Shiko mmekuwa mkipelekana aje?
Shiko, we've had a wonderful relationship. Tunaendelea vizuri. Although like every other relationship kuna ups and downs. Kuna wakati mambo inakuwa sawa sana. Kuna wakati kidogo tuna, because she also knows I have a family. So hiyo kidogo inaletaga moshi kidogo, lakini ni kitu ambaye najua tukipatia muda na tuendelee kukaa naye, nijuane vizuri hapa nyumbani, ni kitu ambaye najua tutaweza kuja tutoboe.
Okay.
Bibi yako hawezi kukushida. Hakuna mwanamke anashida mwanaume hii dunia yote. Kwa hivyo utamkalisha chini, umwambie mimi badala niwe nikienda huko Kaunange na huko wapi na huko Karioke, afadhali niwe na bibi mwingine wakati mimi nashoka na huko chakula ya huko mnaenda kula kwa Shiko.
Dogo dogo hawa mabadi hawa. Akuja nyumbani.
Bibi yako ni Mkikuyu mwenye umeoa au ni kabila mwingine?
Huyo ni Mluya huyo.
Huyo ni Mluya. Kwa huyo utamwambia hivyo tu, mimi nataka kuoa kabila yangu kwa sababu sasa niko na Mluya na mimi nioe kabila yangu. Umweleza vizuri, kwa sababu mwanaume kama wewe ako na pesa hatakikani kukaa akiwa peke yake na bibi moja, hata utakaa kaa kidogo uongeze mwingine.
Ni kweli. Mungu akitujalia.
Niulize swali Kariz, eh?
Asante sana Shosh.
Shosha kona advice nzuri kwako, but nilisikia kwamba kumekuwa na issue between wewe na Shiko.
Yes.
Wakasema kwamba uwanga unampiga. Is it true that wakati mmekuwa na Shiko katika relationship umekuwa ukimpiga?
Hapana. Hiyo ni fake news.
Me, I treat my women very well. Sasa ile kunyorosha moja mbili hivi na pale pengine, lakini si ile ati domestic violence. Yeah.
Shosho, Shiko alisema Kariz amekuwa akimpiga. Hiyo maneno unaweza kubaliana nayo ama?
Mimi siwezi kukubaliana na yeye, lakini kwa sababu hapa kuna mambo magumu sana, kwa sababu Shiko ako na wanaume watatu
Okay. I didn't know.
na wewe ni wa pili. Unaona, wa kwanza iko mwenye alizalia yeye mtoto, na wa pili yako wewe sasa, na ako na watatu sasa, ule ameletea mama yake mali, amemletea mali na wamekula 300,000.
I didn't know. Sikuwa najua hiyo. Okay. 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 Okay.
Na wewe unajua ile pesa uliniletea na nikapanga mpango yangu ya kwenda ng'ambo.
Okay. Okay.
Nilikuwa naenda California, lakini bado sijapata visa.
Okay.
Nikapanga yangu vizuri.
Okay.
Sasa ile kitu iko, huyu bwana ya kwanza walikutana na Shiko huko Maseno, huko Maseno nini
Okay.
University.
University, akaongea akaongea, wakasikizana, akampea mtoto, mtoto wa kijana.
Okay.
Mtoto anaitwa Odhiambo kwa sababu Edwin ni Mjaluo.
Okay.
Sasa kukuja hapo ndio sasa tukaelewana tukajuana na nyinyi, kwa sababu nyinyi mmekaa miaka mingi mkiwa familia. Nikakuelezea kuna msichana wangu sitaki aolewe na Mjaluo, nataka aolewe na Mkikuyu.
Kweli. Kweli.
Ndio sasa si tukasikizana, nikakwambia hivi tunakaa na wewe tukiongea na simu, nikasikia maneno ingine ile iko hapa, ndio nimeita watu wa media ati kuna kijana mwingine pasa tena ameleta mali hapa 300,000.
Okay. Wow.
Eh? Na imepewa Shiko na Spora. Sasa Spora anaisisi sana mtoto wangu Spora, huyu Shiko aolewe na huyu pasta, na mimi siwezi kutaka.
Okay.
Mimi mtu yule niweka klasi ya mbele ni wewe Kariz. Sasa nataka tujue vile tutafanya, ndio nataka kukwambia hiyo maneno huko unajua na wewe kitu ile ninakupendea, eh?
Asante sana.
Urenda kiria nginya urenda mwera nginya njui ciayo nĩwona ũguo rĩu ĩni we ndũrarega ĩĩ naguo nĩguo wega.
Sina shida hiyo. Mimi mtoto na mamake, I'm ready to take care.
Ĩ, mũndũ enda ng'ombe endaga nginya kĩ kamũkwa ĩni.
Kweli, kweli shosh.
Are you aware that Shiko ako na mtoto?
Yes, I've been told. I even met the kid. Yeah.
How is your view about that? Ulikuwa umeamuaje?
Mimi, the way I am, there is no problem. Because I also have a family. I also have kids. So sina shida yoyote nikiweza kumpata Shiko, we start a family and I'll take care of both Shiko and the young boy. Wale niko very comfortable. I don't have
So you are okay hata kumlea pamoja na now
yes, yeah.
Okay. Kariz arĩ ũkĩ tondũ ona mwana ũcio rĩrĩa oka rĩ, nĩ ndĩmwĩraga ũyũ nĩwe thoguo. Ĩ mwana ta ũrĩa ũciarĩte. Ĩhĩ, ũcio agũtukanio kũu atuĩke waku na arĩa agũciara ũtukanie. Na ndũkambe kũriganĩrwo mwana ũrĩa ũkaga kuma na nja ta ũcio. Eh? Ũcio akoragwo na mĩnyaka mĩingĩ kũrĩ ũrĩa akora kũu mũciĩ ũcio.
Good.
Ũmenyage mũndũ ũgwĩtwo Odhiambo ena mũnyaka gũkĩra acio aku ũciarĩte kũu. Ndiũĩ kũrĩa Ngai amũrutagĩra mĩnyaka ũcio wa gũka. Etagwo imported. Ĩĩ.
Adopted.
Adopted.
Yeah.
Imported, adopted, which is okay. Now, let me ask you something.
Yeah. Yes, sir.
Now that you're saying that unajua that ka Shiko ako na mtoto, right now the kid is 5 years, umesema utamchukulia kama mtoto wako.
Kweli.
Are you aware that date 27 December Shiko alikuwa amepanga kufanya harusi?
Ah, hiyo bado sikuwa hiyo information ninaipata.
You and Shiko mnaongeanga?
We talk a lot. We talk.
What do you talk about? Mnaongea nini na Shiko?
Just how her day has been, how she's doing. At times she has one or two bills she needs me to sort. Then we normally go on road trips over the weekends. But most of the time, I'm a busy man. So ile asubuhi na jioni ndio most of the time. Probably nitampigia simu asubuhi, then jioni when I have time, we can do dinner. But mostly weekends is when now we can physically meet. Because most of the time, I'm a busy man.
Yeah.
Yeah. So hata hiyo maneno ndo napata kusikia saizi kutoka kwa madhe. I guess hiyo ni mambo tunaweza tatua. Yeah, because I don't think Kutakuwa na shida yote. As long as niko na Shiko, hizi vitu zingine, these are small issues that tukishikana hapa we can be able to sort.
Shosho. Wacha niulize shosho swali. Ulikuwa umesema that Kariz ako ready kushughulikia vitu zote ambazo zimekuwa mahari zote ambazo zimetolewa. Anashughulikia kama nani?
Anashughulikia kurudisha mali ya pasta mwenye amekuja hapa, kwa sababu sasa huyo ndio wa mwisho kuleta mali wapi?
Hapa kwa hii boma.
Kwa hii boma. Na ule mwingine ule Mjaluo Edwin, tulisema mali yake inaweza kosa kurudishwa kwa sababu ya ile shida tumepata wakati Shiko alikuwa kwa sababu hawakukaa na Shiko. Alikuwa hapa, tukalea mtoto, tukamtoa maternity, tukafanya amri. Mimi ile mali ningetaka Kariz arudishe ni ya pasta 300,000. Na mimi vile nikiangalia Kariz si mtu wa kushindwa hata na kurudisha yote.
There's no problem.
No acokie ici 300,000 na acokie cia Edwin 200,000, tondu Shiko angĩmwĩtĩkĩra, Shiko agũikara o ta mũthũngũ. Na niĩ nĩguo niĩ nyendaga maica ma kĩrathi kĩa igũrũ, tondũ mũtũrĩre ũyũ rĩ, ndigũgĩtũra thikũ ciothe. Nĩ kaba ndingĩkĩrĩa thikũ 10 njega gũkĩra ndĩo nĩ thĩna thikũ 200. Kaba njikare thikũ 10 tu ĩĩ ndĩe wega.
Yeah, kweli. Very true.
So in short, Kariz, you are ready to return dowry ya mtu yote ametolea Shiko dowry?
Yes. Yes. If you know the traditions ina require ya kwamba kabla uingie kwa mji lazima utatue hizi vitu hizi, kama unasema walikuwa washa receive mali, so siwezi enda kumchukua na bado sijatatua hizo.
Uko sawa?
Those are things nitaweza kutatua. Tukitengeneza kikao tutaweza kuangalia wale watu wanahitaji kile wanahitaji so that sisi tuendelee mbele na kuleta familia zetu ziweze kushikana.
Let me ask you something. Is that not way of snatching someone's wife? Are you not snatching someone's wife? What if ule mtu ambaye unarudishia mahari bado anapendana na Shiko?
Shiko saizi yuko na mimi. Mimi hata hii information napata kutoka kwa madhe. Mimi madhe, ukisikia hata mimi mwenyewe nishatoa mahari. Nimetoa si mahari hiyo, ilikuwa na gift tu madhe, something small kwa sababu ya kuweza kutu introduce mimi na granddaughter yake. Sasa niko very serious about nilikueleza, I'm expanding. Nataka a new family now na ule choice yangu ni Shiko. Okay? Na I'll do anything to ensure nimeweza kufanya hiyo familia yetu ianze. So I'm ready to settle na hawa wanaume wengine and then niweze kumleta Shiko into my fold. Yeah, aweze kuwa sasa bibi wangu wa pili.
Let me ask you something.
Yes.
What is the difference between Shiko and the wife that you are having in the house? Difference ya mke wako na Shiko ambaye ni wa hii familia. Difference ya wanawake wawili ni nini?
Swali nzuri sana. Asante Bwana Samaritan. That's a very good question. My wife, ukiona, you can see miaka imeenda kidogo. Tulianza tukiwa wachanga. Unaona? Eh? Now she's taking care full time. She's taking care of teenagers, daughters and my toddler, my son. It's a full time job for her. Okay? Na ameenda kimiaka. Unaelewa? Now I need someone a bit younger.
Na rĩu huyo bibi yako sasa, huyu mkubwa mwenye ulioa, anakaa, bibi akiendelea kukaa akizeeka, anawashaga kushughulika na wewe, anaanza kushughulika na watoto.
Ambaye
Sasa ukioa Shiko, si unaona atakuwa na wewe hapa kwa hapa, na huyu bona sasa amegeuka, ameenda kwa watoto, anashuka watoto kuliko wewe.
Exactly. Kuliko nataka mtu mwenye massage pole pole.
Sasa ndio unaona hata ukikaakaa kidogo Kariz, Shiko mkikakaa naye utaamua tena kuchukua bibi ya tatu, maana yake uko na mali.
Mungu atujalie. Hiyo ni maombi mzuri sana mama.
No ugure ona Mũjaruo.
Nimeshukuru sana. Naona ndio maana we are very close with mom.
So mnaongeanga hiyo maneno.
She is one of my key advisors. Ndio mtu ananiambia hivi ndio mambo inaenda.
Shosho akufichangi anakuambianga kila kitu. Let me ask you, Kariz, you are a Kikuyu. Paul Kariuki is a Kikuyu name.
Yes. Yes sir.
Kulingana na wewe, is it okay mtoto kuuzwa na shosho yake? Because wewe unasema ulileta mahari na ukapea shosho.
Yes.
Mama ya Shiko alisema alipata 50,000. Hiyo it's none of your business kujua ile pesa yenye walipata, but is it okay shosho anauza mtoto Mtoto ambaye si mtoto wake, ni mtoto wa mtoto wake. Are you aware that Shiko huyu si mama yake?
Yes. This is Shiko's grandmother.
And kulingana na utamaduni wa Kikuyu, is that how it happens? Unauziwa mtoto na shosho yake?
Hapana.
Hapana.
Kwa sababu kile kinafanya niuse Shiko. Mimi nimemlea akiwa mtoto mdogo hivi. Kwa sababu mama Shiko alianza kuzurura akiwa na miaka 15. Hata hakusoma. Mimi nikachukua watoto, nimemlea, nikamsomesha, hata ninamwandikia maid. Kwa nini nisimuuze? Lazima nimuuze, na ndio nimekula mali yake. Na hata ule ako standard 8 anaitwa Karo. Karo hata naye nataka akue, nimemlea akiwa hata saa hii akikuja anaweza ingia saa hii vitabu nini ndio kila kitu nashughulika, hata chakula.
Unashughulika.
Mama yake ni wa kuzurura, alianza kuzurura town akiwa na miaka 15.
Let me ask you something.
Yes, sir.
Now that you're discussing about mahari na shosho. Shosho, kwa nini mna discuss vile mtoto atauzwa na mama ya Shiko hayuko hapa? Nyinyi mnaongea, mmekuwa mkiongea aje? Anajua ya kwamba Kariuki alikuwa anakuja?
Ajui kama Kariuki alikuwa anakuja, na kwa sababu mimi nilipigia Kariuki simu akakuja ndio tuongee, lakini hata mama Shiko kumuita ni rahisi sana tu.
Are you aware that kwa hivyo mama Shiko hayuko aware that Kariuki alikuwa anakuja?
Yuko aware. Kwa sababu sinyamwambia mtu ako aware atakuja ni pasta, kwa sababu pasta naye anakuja kudai Kariz mali yake.
Na huyu ako ready kumpatia mahari.
Na Kariz ako ready.
So is the 300,000 ready kuweza kurudishia?
That is very little money, my brother.
So utakuwa ukirudisha.
As long as we have a seated.
Atatuma na simu.
That is money those are funds that I'd organized myself.
Wow. Interesting. Fanya hivi mame. Mi ningependa niweze tupate msimamo wote. Ni vizuri. Wewe na mama ya Shiko mnapelekananga aje? Mama yake real.
Kwa kweli, Samaritan, we don't have a very cordial relationship. Hatuelewani kidogo. Kwa sababu ule ambaye I'm close with ni shosho hapa. Huyu ndio confidant wangu. Lakini kindani nataka nijaribu pengine madhe nione kama atakuja aingie laini. Lakini kwa sasa kidogo kuna mushkin kidogo. Lakini kitu naomba pengine tukiendelea kuongea na shosho, shosho pia namtask na hiyo jukumu la kwenda kuongelesha kulainisha familia. Ndio tusiwe na migogoro mingi sana.
Nimeona you're a gentleman, eh? Wewe ni mtu ambaye ni mtu mzuri, huna mambo mingi, huna mambo mingi, umetulia tu.
Asante.
Ningependa tu tuweze kujua, are you comfortable kudiscuss hii maneno kama mama ya Shiko kwa sababu kama kabisa, sababu kitu chenye kimetushika hapa ni sababu huyo Pastor Solomon yeye alisema kwamba anataka mahari iweze kurudi.
Kuregeshewa.
That is the 300,000. Na kama wewe uko tayari kuweza kurudisha hiyo mahari, mnaweza sikizana tuache kushinda tukiongelelea kitu kimoja, maybe shosho apigie mama ya Shiko, unaona, umpigie simu kama anaweza kuja hapa tuweze kuongeleshana, tuweze kujua venye mambo itakavyokuwa, itakuwa rahisi. Uko confident kuongelelea hiyo maneno yote kama mama Shiko ako hapa?
Sasa pale tumefika, I think tuendelee tu kwa sababu nao wacha tulete watu wote under one place. Tuwe na mkutano moja, tuweke kila kitu, kila mtu ambaye ako na jambo aekelee juu ya meza. Then from there ndio tutaweza kupata suluhu na njia ya kwenda mbele. Na naona una guide hii process vizuri sana.
Yeah, najaribu sababu sitaki conflict.
Nakushukuru.
Juu sitaki interest yote ikuwe ni ya shosho peke yake.
Kweli.
Unaona? Nilikuwa nataka mpaka mama Shiko akuwa hapa, tutengeneze hii maneno yote. Yaani kila kitu itulie venye inafaa. So pigia mama Shiko ndio akuje tuongee hii maneno, tuimalize tu mara moja.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.